Serikali imetangaza kutoa shilingi bilioni 450 za mikopo ya elimu ya juu kwa wanafunzi 128,285 katika mwaka wa fedha 2019/2020, ikiwa ni ongezeko la asilimia 5 ya fedha zilizotolewa mwaka uliopita. Kati ya wanafunzi 45,485 watakuwa mwaka wa kwanza, sawa na ongezeko la asilimia 10.3 kulinganisha na wanafunzi 41,234 kwa mwaka 2018/2019. Taarifa ya Daniel Mkate kutoka jijini Dodoma inasomwa hapa studio na Belinda Semtande.
Wasilisha hotuba ya bajeti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa mwaka wa fedha 2019/2020 leo bungeni jijini Dodoma, waziri wa wizara hiyo Profesa Joyce Ndalichako amesema hatua hiyo ni sehemu ya mkakati wa serikali kupitia Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu ya kuwawezesha wanafunzi wengi zaidi ili wanufaike na fursa ya kupata elimu ya juu hapa nchini.
Ya mikopo imepanga na kutoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 426 milioni 758 laki 6 36 617 kwa wanafunzi 122,754, na kati ya wanafunzi hao wanufaika 41,234 ni wa mwaka wa kwanza na wanufaika 81,520 ni wanaoendelea na masomo.
Kwa upande wake, kamati ya Bunge ya Huduma ya Maendeleo ya Jamii ikisomwa na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Juma Mkamia amesema kuwa kumekuwapo na changamoto ya wahadhiri na watumishi wa vyuo hivyo kutolipwa stahiki zao zikiwamo posho za nyumba.
Hata hivyo, kamati imebaini kuwa kuna changamoto ya wahadhiri na watumishi hawa wa vyuo vikuu kutolipwa stahiki zao ikiwemo posho za nyumba. Changamoto hii imepelekea baadhi ya wahadhiri kuzuia matokeo ya mitihani, lakini kamati inaona kuna athari zaidi baadaye.